Hii ni KYARUZI TV tukirusha matukio ya moja kwa moja. Leo bwana tuna mtu mkubwa sana.
Yes.
Utaona ni mengi atakayejiri. Huyu naye si mwingine ni Lau. Mambo vipi?
Safi.
Moyo umetulia?
Umetulia.
Ah, eti safi sana.
Ya kabisa safi.
Endelea kufuatilia hii channel, tutakujuza mengi yanayojiri. Asanteni sana.
Kama unataka watoto, nenda madhabahuni. Kama unataka mume, nenda madhabahuni. Kama unataka mke, nenda madhabahuni. Kama unataka kanisa bora lililozaliwa mara ya pili, nenda madhabahuni. Bwana abariki sana. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Bwana abariki sana. Mungu amejificha kwenye maandiko. Unapokuja mbele zake uwe na kichwa kwanza, na hata unapokuwa katika mahali hapa unapaswa uwe na kichwa, kichwa cha kiungu cha heshima. Haleluya! Unaposema amina na pepo liko ndani yako linaondoka. Amen, amen, linaondoka pepo. Maana mapepo yanaleta usingizi, yanaleta nidhamu mbaya kanisani. Mapepo yanasumbua watu, yanaleta hasira, yanaleta kutokuamini. Likemee litoke, mwambie shetani umeshindwa, huna nafasi kwangu. Haleluya, amen, amen. Lazima mtukuze Mungu aliye hai. Mimi, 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 mimi. Unajifanya unafuata maji kisimani, kumbe una hawala yako kule. Unajifanya unaenda sokoni, kumbe una hawala yako kule, na umeahidiana chumba namba fulani. Ukienda kule una nguo za kuvaa zingine zipo zimeandaliwa, unajiweka kwenye ndoo, unafunika na ule mfuniko, kumbe kuna nguo zingine huko. Ukifika mara fulani unabadilisha nguo, ukimaliza mambo yako unaoga, unaenda kisimani. Bwana abariki sana. Inabidi uwe mkweli. Bwana abariki sana. Inabidi ufanyeje? Uwe mkweli. Na kama binti unapochumbiwa na kijana, kama una hawala kule, unapaswa kulitengeneza hilo kabla ya kuolewa. Bwana abariki sana. Unapaswa kufanyeje?
Kulitengeneza hilo.
Kabla kufanyeje?
Hujaolewa.
Hujaolewa. Unaweza ukajikuta una wanaume wawili wakati mmoja. Na mimi nakwambia hata ndoa ikifungwa hiyo sio ndoa. Hata uking'ang'ania kwamba ni ndoa sio ndoa. Bwana abariki sana. Kwa hiyo kinachohitajika ni ukweli. Ukweli wa watu wangapi?
Wawili.
Na lazima waambiane maisha yao ya nyuma. Mnanielewa? Maisha yao ya nyuma na hawala wa mwisho aliyekuwa naye. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Yule hawala wa mwisho aliyekuwa naye aseme wazi, kama utanioa niko 1 2 3 4, kama utanisamehe nakubali kuolewa na wewe, nimeishi maisha haya. Unajimwaga kama unapokwenda kwa Kristo, unajimwaga. Nimekuwa mchawi, nimekuwa mzinzi, nimekuwa jambazi, nimekuwa kadha wa kadha. Yesu yuko pale kusikiliza. Haleluya! Alafu anaichukua dhambi yako anaitupa katika bahari ya nini? Anapokusamehe amekusamehe kweli. Bwana abariki sana. Tusipende kuzipenda harusi za waigizaji.
Sawa kabisa. Kweli.
Maadamu mtu alichelewa kuolewa, anataka naye awe na sifa ya kuolewa. Alichelewa kuoa, anataka awe na sifa ya kuoa. Kumbe shida yake ni kumpata binti wa watu, alafu anaanza kumtesa. Leo sitaki uende kanisani, kwani mimi nilikuja kule kukupata wewe tu. Sasa hiyo ni mbaya sana. Napata tu lakini akianza kusema ndogo hizo humu humu mkaa. Sasa amepata 1000 utafanyeje jamani? Sawa. Wewe mtie moyo, muombe mume wako, Bwana mfanikishe, chukua nguo zake unapokifua.
Ni nguo za mume wangu.
Ndio.
Unaziombea ndugu, unaziombea dada.
Ndio. Kweli.
Bwana, ibariki suruali, bariki hii shati, bariki hii nguo ya ndani hii, kila kitu anachokivaa mume wako unakiombea.
Naam.
Mapepo yote ya kutamani wanawake huko yanaisha.
Yataisha. Amen.
Atamkuta mpendwa kule nyumbani ametulia, amempikia chakula, alafu namkuta yuko msafi.
Amen.
Sio mwanamke akae mchafu, hapana.
Naam. Naam.
Maandiko yanasema malazi yawe safi, uwe msafi.
Yawe safi. Amen. Amen.
Unakaa na mauchafuchafu. Naosha mavyombo pale, wewe ukimaliza kuosha kimbia bafuni, oga, chana nywele zako vizuri, alafu weka vizuri, yakute unatabasamu. Hata kama alikuwa amekasirika kule, ndugu atoki.
Naam. Sawa sawa.
Hata kama na marafiki wabaya, atasema huyu jamaa amewekewa dawa. Hakuna dawa,
Ndio.
ni upendo.
Amen.
Bwana awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Umeliona jambo hilo? Mungu awabariki sana. Achane ikawe unganiko halisi la mwili wa mwanaume na mwanamke. Amina. Amen. Bado. Bado. Atambusu huyo. Atambusu. Hebu mbusu bwana. Ndio. Amen. Shikaneni mikono, alafu mpige magoti. Mpige magoti. Alafu wachungaji na mchungaji mwenyeji wote wachungaji mje hapa mbele.
Sasa tunarusha matangazo ya moja kwa moja na hapa tuko eneo la tukio panafahamika kwa jina la JJ Hotel, na hapa si pengine ni maeneo ya Katoro Buselesele, ni mwamba huo. Lakini moja ya tukio la leo ni Muhusika mwenzetu kutufikisha eneo hili, na hii gari unayoiona ni ya bibi harusi na bwana harusi Laurent. Huo ni mwanzo wa mambo, lakini tutajuzana ni mambo gani yanafuatia, na hii ni JJ Hotel. Thank you.
Lakini babke
Hiyo ya nyumbani hiyo ni
Kwa hiyo tunaanza na hii.
Mchungaji anakuja kwa sababu ndogo ndogo. Anatupa. Anatupa. Na baba mchungaji naye anarusha. Amen. Wanarusha. Wanarusha. Amina.
Nenda unacheza na kurekodi. Nenda.
Wajomba bado, wajomba bado. Wakati wajomba bado,